Historically, women have been discouraged from the fields of tree felling and using heavy-duty tools. And despite being a heavy-duty tool, a chainsaw can be very challenging and dangerous. Sharp cutting cogs rotating on a bar can many, especially women, but Beatrice Ngaira has mastered how to beat this challenge. The single mother explains how she learned with respect and patience how to use such a tool safely.
Kuna wale wenye wamewahi sema, wanaongea, wanasema ona huyu mwanamke anajifanya kukuwa mwanaume na hakuna siku atakuwa mwanaume. Sasa inafika mahali wanaongea, lakini mimi kwa upande yangu, mimi bora nimepata riziki yangu. Mimi sitaki kuona mambo yenye wanatamka. Wanawake nao wanafika mahali wanakosa kukua hata marafiki zako. Wanasema sasa huyu naye amechukua kazi ya wanaume. Kila wakati ukimpata ako na wanaume, ukitembea ako na wanaume, hakuna wakati unampata na wanawake. Na yenyewe kweli hii kazi hakuna vile unaweza fanya hii kazi na mwanamke. Mimi ni mwanamke ndio, lakini ukiambia mwanamke kuja nisaidie tu kupendua hii miti, Anakuambia he, mimi niende nifanye kazi ya wanaume, nimeshindwa ama nini? Mimi siwezi fanya kazi ya mwanaume.
Although she did not attend any school to learn the basics of using a chainsaw, she knows how to turn the saw on and off, how to hold it while in use, and how to plan and follow through on the cuts. She gets comfortable with the throttle and cycling the chain through neutral to top speeds, making that signature broom, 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 broom sound.
Hii nose bearing ikigusa hapo, hii power saw inarudi inaruka juu. Inaweza either ikate wewe hapa kwa kichwa hapa, na wewe maisha yako itakuwa imeisha. Lakini kulingana na haya yote mimi niliona na nikaona ikikata mwingine kidole, lakini sikukufa moyo.
Ngaira, a single mother of four, said her husband married a second wife, leaving her with a heavy burden.
Nimezaa watoto kweli yenyewe, 1, 2, 3, 4, watoto wamezaana hivi hivi hivi. Mwanaume kama ameenda, yeye ameenda. Ukimuuliza niko na njaa namna gani, anakuambia wewe huwezi kaa kama wanaume wengine, wanawake wengine. Sasa mimi najiuliza kukaa kama wanawake wanakaa namna gani? Sasa mimi nikaanza kuona sasa mimi nitafanya namna gani? Badala ya kukaa kama wanawake, wacha mimi nifanye kazi yenye inaweza tokea mbele yangu.
Huyu ni mama yangu na nampenda sana. Hii kazi yake imetusaidia, imenisomesha hata mimi, imenifikisha penye niko hapa.
She's now the talk of Kongoni village and has coined a niche among her women counterparts.
Yeye ni mwanamke mwenye sijaiona. Yaani nimehamia huku nimeona yeye ndio mara ya kwanza sijaiona mwanamke akipanda kwa mti, akiangusha mti, akifanya kazi yake ya power saw, akikata hata mbao. Tunakuja tunanunua sodas, tunakuja tunanunua kuni, anatuserve vizuri.
Sasa mimi nitaiga mfano wake pia.
The daring women now wants to see the state empower women and not to shy from jobs conventionally regarded as a male fort. Elvis Kosgei, KTN News, Kongoni area.